Kwake, njoo tujiunge kwake Yesu kijana.
Kijana mwenzangu, maisha yako bila Yesu ni bure.
Hata uwe maarufu mfume, miliki.
Thabiti maisha yako ili uwe salama.
Wiki hii imekuwa wiki ambayo imekuwa watu walikuwa busy sana na kazi zao. Kuna waimbaji ambao wametoa makazi zao, nyimbo mpya. Ukiangalia ndugu Kado John ametoa kazi, lakini sisi tulikuwa busy sana kufuatilia mambo ya The Festa pale Dimoi, na hatimaye kuna watu wengi wameweza kuibuka washindi, lakini kwa sababu sisi tulikuwa tunawaletea sana kuangalia jinsi ndugu Joshuapromise alikuwa akijitapa, na hatimaye ameweza kuibuka na tunzo ya mwimbaji bora wa nyimbo za gospel. Na sisi tutajaribu kuungana na vijana wa Iowa City Boys TV pale Iowa, so ili tuende tukafanye uchambuzi, lakini nafikiri itakuwa weekend, nitakwenda kuwatafuta tuweze kuongea nao ili nipate update zote nzuri, na ili nije niwaambie nyinyi mashabiki wa Masifa Entertainment na kwa faida ya mashabiki wote wa mziki wa gospel. So nitakwenda kutilia hapa, utakwenda kusikiliza maneno ya Joshuapromise baada ya kushinda tuzo hii ya mwimbaji bora wa nyimbo za gospel. Na
Well, mwanadamu anaweza kwanza niseme kwa mfano ama niseme tu nashukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kazi ninayoifanya, ananipa kibali mbele za watu. Pili, niweze kumshukuru mke wangu kwa maombi, Bebela Murzawa, je t'aime beaucoup. Na shukuru management yangu Masifa Entertainment pia kunisapoti pamoja na mashabiki wengi kama vile Fidel, wako wengi, kusema ni wataji itakuwa vigumu. Kuna Diana ananisupport, La Queen la Delila pia wako wengi, hata Iowa City Boys TV wananisupport, Vijana Power TV, haswa Iowa City Boys TV, watu ambao wanakuwa pamoja na mimi. Na hili ni jambo kubwa kwa maisha yangu na ni ambalo nilikuwa nalitegemea kwa muda. Ukiangalia ma interview ambayo yalikuwa nyuma, nilikuwa na ujasiri wa kutosha kwa sababu nilijua lazima. Situmii ndumba wala situmii madawa yoyote, lakini namwamini tu Mungu kwa kile ninachokifanya, watu wanaona na wanasikia. Kwa hiyo mimi nishukuru tu Mwenyezi Mungu, hii imerudi Dallas, Dallas Texas. We are the winner. Mimi nawapenda na ninawaahidi kwamba kazi ziko nyingi zaidi sana. Kukusupport kwao ama kutoa support zao kwa ajili yetu ni kitu ambacho mimi napenda. Unajua wale ni watu sometime huwa walali, wanahakikisha wameshare linki, sio jambo rahisi. Na hii inatuonesha kwamba mapenzi yao yanafanya kazi katika matukio kama haya yanapojidhihirisha. Nawapenda na nawajali na waendelee kufanya hivi, sio kwangu tu na kwa mwimbaji mwingine ambaye atakayetokea ama mwaka mwingine. Tunatamani tuzidi na tuzidi mara tena mara tena. Nilipata ya kwanza ilikuwa 2017 pale Rock Island ya mwimbaji bora, na hii tena nimeipata 2021. Ni kitu kikubwa sana, nashukuru sana Mwenyezi Mungu.